Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadi wa ala ali Muhammadi kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alinijalia pia akakujalia wewe kuwa hai mpaka siku hii ya leo ambapo tunakutana ndani ya kipindi chetu cha mawaidha ya dini tukufu ya Kiislamu. Kama ilivyo ada na desturi, kwa siku kama hii na masaa kama haya huwa tunakumbushana yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyateremsha ndani ya kitabu chake kitukufu cha Qur'an. Kwa hivyo, sambamba na utangulizi huo, katika siku yetu ya leo tutakachokumbushana ni namna ya kuleta amani na furaha katika maisha ya ndoa zetu. Msikilizaji wangu mpendwa, siri ya ndoa yenye furaha inategemea jinsi kila mmoja katika wanandoa husika anavyodhihirisha mapenzi yake kwa mwenzi wake. Hivyo mwanandoa yeyote akitaka kuuvuta moyo wa mwenzi wake na akitaka mwenzi wake awe mtiifu kuhusu matakwa yake kama kuimarisha ndoa yao, au akitaka mwenzi wake ampende yeye na adumishe uaminifu na kadhalika, basi lazima kila mara aoneshe mapenzi na huba yake kwa mwenzi wake. Ndugu yangu mpendwa, usipokuwa mwema kwa mwenzi wako, unaweza kupoteza mvuto wako kwenye nyumba yako, na hivyo wakati wote nyumba yako ikawa katika hali ya machafuko. Nyumba ambayo ndani yake haina mapenzi inafanana na fukuto liwakalo moto, hata kama ni nadhifu sana na iliyojaa vitu vya anasa. Bali katika hali hiyo ya kutojenga mapenzi kwa mwenzi wako, mwenzi wako anaweza kuugua au kupatwa na mfadhaiko. Anaweza kutafuta kupendwa na watu wengine kwa sababu hatoshelezwi na wewe. Anaweza asikuthamini wewe na nyumba yako pia, kiasi kwamba anaweza hata kuomba talaka, kwani hawezi kuwa tayari kufanya juhudi kwa ajili ya mtu kama wewe usiyempenda. Kwa hivyo, ndugu yangu mpendwa, unawajibika kwa yote haya kwa sababu umeshindwa kumtosheleza mwenzi wako. Kwa hakika ni kweli kwamba taratibu zingine za kupeana talaka zinatokea kwa sababu ya kujisahau kwa mmoja wa wanandoa husika katika suala la kujitahidi kujenga mapenzi kwa mwenzi wake. Ndugu zangu wapendwa, mapenzi na urafiki wa familia una thamani kubwa sana kuliko chochote, na ndio sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliona jambo hilo kuwa kama mojawapo ya alama za uwepo wake na neema kubwa kubwa ambazo mwanadamu amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama anavyosema ndani ya Qur'ani, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun.
Na katika ishara zake Mwenyezi Mungu ni kuwa amekuumbieni wenza kutokana na nafsi zenu ili mpate utulivu kwao. Naye amejalia mapenzi na huruma baina yenu. Hakika katika haya bila shaka zimo ishara kwa watu wanaotafakari. Hiyo ni Qur'ani tukufu sura ya 30 aya ya 22. Kama mambo yalivyo, mapenzi na huba lazima yawe halisi na kuvutia kwenye moyo wa mwingine. Lakini hata kupenda sana kwa mtu haitoshi, kwa kuwa ni muhimu kuonesha huba pia, kwa kuonesha hisia zako kwa maneno na vitendo yako na vitendo vyako. Mapenzi unayoonesha yatapata jibu zuri kutoka kwa mwenzi wako, na nyoyo zenu nyote wawili zitaimarika kwa maungano au kwa muungano wa mapenzi. Kwa hivyo kila mmoja kati ya wanandoa lazima awe muwazi na adhihirishe mapenzi yake kwa mwenzi wake bila kusita. Wakati mwenzi wako yupo ulipo au hayupo ulipo, usiache kumsifia. Mwandikie SMS unapokuwa safarini na mtaarifu kwamba kutokuwa karibu naye unajihisi upweke sana. Mara kwa mara unatakiwa umnunulie kitu kama zawadi. Umpigie simu unapokuwa ofisini au kwenye shughuli zako na umuulize hali yake. Na kitu kimoja cha muhimu sana kwenye akili ya mpenzi wako ni namna hizi za kuonyesha mapenzi kwake. Ndugu zangu wapendwa, bila shaka sote tunafahamu kwamba kila mmoja anapenda kujivunia utu wake, anapenda kuheshimiwa na watu wengine, na anaumia sana kimawazo kama akitukanwa au akidhalilishwa. Pia anafurahi kama ataheshimiwa na anawachukia wale wote ambao wanajaribu kushusha hadhi yake. Ndio kusema kwamba kwa ajili hiyo hakika mwenzi wako anatarajia kuheshimiwa zaidi na wewe kuliko watu wengine. Mwenzi wako anayo haki kumtarajia mpenzi wake wa maisha na rafiki mzuri zaidi ya wote kumtunza yeye. Pengine mwenzi wako anafanya kazi kwa ajili ya kutafuta faraja yako na watoto wenu, na kwa hiyo anakutarajia wewe pia kumthamini yeye na juhudi zake pia kuzithamini. Kwa hiyo hapa ifahamike kwamba kumheshimu mwenzi wako si jambo la kukushushia wewe hadhi yako, ila kwa hakika hiyo inakuwa ni sehemu ya uthibitisho wa mapenzi na huba yako kwake. Kwa hiyo mheshimu mwenzi wako zaidi ya wengine, na sema naye kwa upole, usiingilie kati au kumkemea anapozungumza. Mwite kwa majina ya heshima na uadilifu. Onyesha heshima yako unapotaka kuketi chini. Unapoingia nyumbani, jitahidi kuwa wa kwanza kusema assalamu alaikum, na usisahau kusema kwa heri kila unapoondoka nyumbani. Hiyo itakuwa ni moja ya kudhihirisha heshima yako kwake unapokuwa kwenye mahali mbalimbali. Hata kama ukiwa katika mikusanyiko pia inatakiwa uonyeshe heshima juu ya mwenzi wako. Epuka kumtusi kwa namna yoyote ile na kumfedhehesha. Usitumie lugha chafu au hata za uchokozi kama vile kumtania tania kwa majina asiyoyapenda, kwa sababu unaweza ukadhani kwamba kwa kuwa upo naye karibu, kwa hiyo hatojali hata kama ukimtania. Kinyume chake ni kwamba Atachukia msimamo wako wa aina hiyo bila kukuonyesha ishara yoyote. Kabisa anaweza kufahamu kuwa wewe ni mwema na zipo tabia nyingi za utu wema na upole ndani mwako, lakini akahisi kwamba kwa makusudi wewe hujataka kutambua kwamba yeye ni mwenzi wako. Ndio maana unachanganyikana na kuzoeana na watu bila tabu yoyote, unataniana nao na kusababisha kumdhalilisha mwenzi wako. Huwezi kujua ni kwa kiasi gani mwenzi wako anaumia katika hisia zake, hasa ikiwa mara nyingi amejaribu kuzungumza na wewe kuhusu jambo hili. Amekuomba usimfanyie hivyo, amekukumbusha kuhusu nafasi yake kama mwenzi wako, ya kwamba si vizuri kumtania yeye mbele ya watu wengine hadi wanacheka au wanafurahia kitendo hicho. Kwa kitendo hicho mwenzi wako atahisi kuaibika mbele ya kila mtu. Ndugu zangu wapendwa, watu wote huwa na matamanio ya kuheshimiwa na wenzi wao, na wote huchukia fedheha. Kama kuna watu wengine wananyamaza wakati wenzi wao wanapowadhalilisha, huo hauwezi kuwa uthibitisho wa kuridhika kwao na tabia hiyo. Ukimheshimu mwenzi wako na yeye atafanya hivyo kwako, na uhusiano wenu utazidi kuimarika. Wewe pia utapata heshima zaidi kutoka kwa watu wengine. Lakini kama ukimtendea vibaya mwenzi wako na yeye akilipa kisasi, itakuwa hakuna wa kulaumiwa. Hili litakuwa si kosa lake, bali ni kosa lako wewe ambayo umejizoesha kufanya matani na mwenzi wako. Ndugu zangu wapendwa, msichukulie mtu uliyefunga naye ndoa kuwa sawa na kupata mtumwa. Huwezi kumtendea mtu aliye huru kama mtumwa. Mwenzi wako amekubali kufunga ndoa na wewe ili aishi na wewe na kugawana maisha yake na mtu ambaye anampenda. Kwa hivyo anatazamia sana kuona anafanyiwa mambo mazuri kutoka kwako kama vile wewe unavyotarajia kufanyiwa mambo mazuri kutoka kwake. Kwa hiyo mtendee kwa namna ambayo wewe mwenyewe ungependa kutendewa. Mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba mtu yeyote anayemheshimu Muislamu, Mwenyezi Mungu atampa heshima yake mwenyewe. Akasema tena, hapana yeyote ambaye angewaheshimu wanawake isipokuwa watu wakarimu. Tena akasema mtu yeyote anayetukana familia yake atapoteza furaha katika maisha yake. Tazama mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoelezea jinsi gani mtu anaweza kukusanya tabia njema akawa nazo. Hapa ingawa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa mfano kwa mwanamume kwamba hapana yoyote ambaye angewaheshimu wanawake isipokuwa watu wakarimu. Kwa hivyo pia kinyume chake inamaanisha kwamba na hata mwanamke ili aweze kuwa mkarimu lazima aonyeshe heshima kwa mume wake. Na kuhusu hadithi ya kwanza ambayo Mtume anasema yoyote anayemheshimu Muislamu, kwa hiyo hapa awe mwanamume au awe mwanamke, basi Mwenyezi Mungu atampa heshima yake mwenyewe. Ndio kusema kwamba Sawa na maneno hayo ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna ulazima wa kujengeka katika tabia njema, na huku tukifahamu kuwa dunia inachukua mkondo wake kufuatana na mpangilio linganifu, ambapo matukio hutokea na kujidhihirisha moja baada ya lingine. Kwa kifupi, tunapaswa kutambua kuwa uendeshaji wa dunia hii haupo katika uwezo wetu na matukio ya dunia hii hayatokei kufuatana na utashi wetu. Tangu mtu anapotoka nyumbani kwake asubuhi hadi anaporudi jioni, inawezekana anakabiliana na mamia ya mambo yasiyofurahisha. Pengine mtu anakutana na matatizo mengi sana katika uwanja wa maisha. Inawezekana mtu akakutukana au pengine ukangoja basi kwa muda mrefu mno, au pengine umeshtumiwa kwa sababu ya kitu fulani ofisini, au umepoteza fedha, au umekabiliwa na tukio lolote ambalo linaweza kumtokea mtu mwingine yoyote na popote. Inawezekana ukakasirishwa sana na matukio ya kawaida ya kila siku katika maisha yako, hivyo kwamba unafanana na bomu lililotegwa na kulipuka wakati wowote. Inawezekana ukadhani kwamba huwezi kuwalaumu watu wengine au dunia kwa sababu ya bahati yako mbaya, hivyo kwamba unaporudi nyumbani unajaribu kutoa nje hasira yako kwa mwenzi wako na watoto wako. Unaingia nyumbani kwako kama vile ni malakul mauti, kama vile malaika mtoa roho vile kabisa. Watoto wanatawanyika mbele yako, kwamba kama ukiona kitu fulani kilichokosewa chakula, ama inawezekana kina chumvi nyingi au hakina chumvi, au labda kikombe chako cha chai hakijawa tayari. Inawezekana nyumba pengine ni chafu au watoto wanapiga kelele, na kwa hiyo unapata kisingizio cha kulipuka kwa hasira ndani ya nyumba yako. Halafu unamkasirikia na kumpigia kelele kila mtu, unawatukana, unawapiga watoto na kadhalika. Wakati huo utakuwa umeigeuza nyumba yako ya huba na urafiki kuwa fukuto la moshi ambamo wewe na familia yako mtateseka. Kama watoto wanaweza kukimbia kutoka nyumbani na kwenda mtaani, watafanya hivyo kutokana na desturi yako hiyo ya kuja kufoka ovyo ovyo nyumbani. Na kama hawawezi kufanya hivyo, basi watahesabu sekunde hadi hapo utakapoondoka nyumbani. Msikilizaji wangu mpendwa, inaeleweka dhahiri ni mazingira ya kusikitisha na kutisha yaliyoje yanayotawala familia za aina hii. Kila mara upo ugomvi na mabishano, nyumba yao kila mara inavurugika. Mwenzi wako anachukia kuona uso wako. Katika hali hiyo, hebu fikiri, mwenzi wako anawezaje kuishi kwa furaha na mtu kama wewe, mkali na mwenye hasira? Ndugu zangu wapendwa, hatuna nafasi na hatuwezi kudhibiti mambo ya dunia hii. Mabalaa, shida na matukio ya kusikitisha yote ni mambo yanayoambatana na maisha haya. Kila mtu anapata matatizo wakati mbalimbali. Ni ukweli wa mambo kwamba mtu hufika kwenye umri wa balehe kwa kukabiliana na tabu. Kwa hivyo mtu lazima apambane nayo kwa nguvu na lazima ajaribu kutafuta ufumbuzi wake. Binadamu anao uwezo wa kukabiliana na mamia ya matatizo madogo madogo na makubwa pia, na bila kukata tamaa chini ya mbinyo wa balaa. Matukio ya dunia si ndio tu sababu ya kutibuliwa kwetu katika maisha yetu.
Isipokuwa hasa zaidi ni mpangilio wetu wa neva ambao unaathirika na matukio kama haya na kusababisha sisi tukose furaha. Kwa hiyo kama mtu angeweza kudhibiti hali ya wakati anapokabiliwa na matukio ya maisha yasiyofurahisha, hangekasirika na kuchukia. Tungedhani ya kwamba umepatwa na tukio lisilofurahisha. Tukio hili ama ni matukio ya kila siku yanayoambatana na hali ambayo hatuna uwezo wa kuingilia au hatuwezi kusaidia, au inawezekana tukio hili ni lile ambalo sisi tunaweza kufanya uamuzi wetu. Ni dhahiri kwamba katika mfano wa kwanza, hasira zetu haingesaidia kwa njia yoyote. Tutakuwa tunakosea kukasirika au kuhamaki. Ni lazima tukumbuke kwamba sisi hatukusababisha kutokea kwa tukio hilo, na hata tujaribu kulikaribisha kwa uso wenye furaha. Lakini kama tatizo letu ni la mfano wa pili, basi tunaweza kutafuta ufumbuzi unaofaa. Kama hatutakata tamaa tunapokabiliwa na shida na kujaribu kujizuia kwa kutumia busara, tunaweza kuyashinda matatizo yetu. Kwa njia hii hatutakimbilia hasira ambayo inaweza kuwa tatizo juu ya tatizo. Tunao uwezo wa kushinda matatizo yote kwa kutumia uvumilivu na hekima. Hivi si jambo la kusikitisha kwamba tunashindwa kudhibiti mambo yanayotokana na matukio yasiyoepukika kimaisha? Zaidi ya haya, kwa nini unamlaumu mwenzi wako na watoto wako na kwa mabalaa yako? Mwenzi wako anatekeleza mgao wa wajibu wake. Unatakiwa kumtia moyo mwenzi wako kama vile unavyomtendea. Zungumza naye kwa upole na uoneshe furaha. Atachukia sana kama ukimdharau au ukidharau hisia zake, na kama utageuza nyumba kuwa mahali pa giza ambamo hakuna furaha hata kidogo. Unajua atateseka kiasi gani kutokana na tabia yako isiyopendeza na ya kikatili. Hata kama hutaichukulia familia yako kwa uzito unaostahili, angalau ujihurumie wewe mwenyewe. Uwe na uhakika kwamba unaweza kuharibu afya yako kwa kuendekeza ukali. Unawezaje kuendelea kufanya kazi na unawezaje kufuzu kupata mafanikio? Na kwa nini uigeuze nyumba yako iwe jahannam? Hivi si vizuri zaidi kwamba wewe uwe na furaha kila mara na uyakubali matatizo yako kwa busara na si kwa hasira? Hungetaka kuamini kwamba hasira haiwezekani kutatua matatizo yako, isipokuwa hasa zaidi matatizo yanaongezeka. Hungekubali kwamba unapokuwa nyumbani unatakiwa kupumzika na kurudisha nguvu zako ili uweze kupata ufumbuzi unaofaa kwa matatizo yako, akili yako ikiwa imetulia. Msikilizaji wangu mpendwa, kutana na mwenzi wako ukiwa na uso wenye tabasamu. Taniana naye kwa namna nzuri isiyomkasirisha, na jaribu kutengeneza mazingira ya furaha nyumbani kwako. Ule na unywe pamoja naye na upumzike. Kwa njia hii wewe na mwenzi wako mtafurahia maisha na mtashinda matatizo yenu kwa urahisi. Ndio sababu dini tukufu ya Uislamu inaona tabia njema kuwa ni sehemu ya dini na ni ishara ya kiwango cha juu cha imani, kama alivyosema mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu mwenye tabia njema amekamilika zaidi katika imani yake. Mtu mwema zaidi miongoni mwenu ni yule anayeitendea mema familia yake. Na akasema hakuna tendo jema zaidi kuliko tabia njema. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, kutokana na hadithi hizi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kutafuta njia zile ambazo zitatusababisha kuwa na tabia njema, kwa sababu kama hatutafanya juhudi ya kutafuta kuwa na tabia njema, basi furaha yetu hatutakaa tuione katu katika maisha yetu ya kindoa. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atusaidie sana, atujalie, atuimarishe katika matendo mema ili tuwe wema, na kutokana na wema huo tupate furaha katika maisha yetu ya kila siku katika ndoa zetu. Ulikuwa na mimi katika kipindi ndugu yako katika Islam Al-Ustadhi Seif Yasini Omari. Namba za simu kama kuna lolote la kuuliza au la kushauri, basi ni 0784831515. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.